Wake wakatoka nao, walivyotoka nao, walivyotoka tu mji nje ya lango, malaika wakazungumza jambo hili kwamba iponye nafsi yako, usigeuke wapi? Usigeuke wapi? Rudia tena, tuseme wote pamoja, usigeuke wapi? Haleluya! Usigeuke wapi? Neema ya wokovu ikiingia kwako, usigeuke nyuma. Acha ndugu akatae, acha ndugu akuseme vibaya, acha rafiki wakutenge, ila usigeuke nyuma. Ukweli kwamba ukigeuka nyuma hautobaki salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Usigeuke nyuma, ukigeuka nyuma hautobaki salama. Biblia inasema Rutu, malaika wakasema jiponye nafsi yako usigeuke wapi? Nyuma. Lakini Biblia inasema wakati wanaendelea kwenda, wakati wanaendelea kwenda, aha, Mungu alichofanya ni kushusha moto sasa, kiberiti kikawashwa, moto ukashuka Sodoma na Gomora. Wakati moto huo unashuka, mke wa Lutu akageuka nyuma. Kilichomkuta mpaka leo imesimama ni nguzo ya chumvi, mpaka leo imekuwa ni utalii, kwa sababu aligeuka wapi? Nyuma. Tafsiri kwamba Mungu akikupa neema ya kukuokoa usigeuke nyuma, wewe endelea mbele na wokovu, kutana na changamoto zote, pambana, lakini usigeuke nyuma. Haleluya! Ukigeuka nyuma utakuwa nguzo ya maonyesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako ukigeuka nyuma utakuwa nguzo ya maonyesho. Unajua inakuwa alikuwa ameokoka yule, lakini siku hizi mlevi, alikuwa ameokoka lakini siku hizi amekuwa mganga. Lakini unakuwa maonyesho, unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana. Kuna mtu anaelewa hapo eh? Kwamba nimeng'ang'ania wokovu, nitatoka mimi na watoto wangu. Kama mke wangu akigeuka nyuma ageuke, kama mme wako ageuka nyuma ageuke, lakini ng'ang'ana na watoto wako mutoke kwenye maafa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ng'ang'ana na watoto wako. Wokovu unaanza kuingia kwa mtu, yule mtu anaileta kwenye familia. Familia ikikataa, toka na watoto wako. Biblia inasema mke wa Lutu alipogeuka nguzo ya chumvi, Lutu hakugeuka nyuma wala watoto wake. Yaani wokovu tumepata wote, alafu leo unauchezea, leo unaukataa, leo hutaki masharti yake. Kwa hiyo akageuka nyuma. Lutu hakugeuka nyuma na watoto wake mpaka mji unaitwa Soari. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo akaondoka, hawakugeuka nyuma. Sodoma na Gomora ikafanyaje? Ikaangamizwa. Kweli kuna watu waangamia kwa sababu ya kuikataa neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani kuna familia zetu zitateketea huku tunaona. Kuna ndugu zetu watateketea huku tunaona, kwa sababu tu wamekataa neema ya nini? Ya wokovu. Sasa nisikilize, wokovu ukiingia, unachotakiwa wewe unachotakiwa ni kwenda kuwaambia tu, okokeni, okokeni. Wakikataa acha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua wokovu ni njia pekee ambayo ina msaada wa kimungu kuliko mizimu. Ila wengi hawapendi kuingia kwenye wokovu kwa sababu masharti yake ni mepesi, japo yanaonekana ni magumu kwa maslahi ya watu. Unajua mtu ambaye ameingia kwenye wokovu, njia yake hata ya utafutaji lazima inyooke. Kwa sasa hapa tunaona mke wa Lutu anageuka kuwa nguzo ya chumvi, halafu Lutu na watoto wake wanapona katika maangamizo yale ya Sodoma na Gomora. Tunaelewana? Kwa Sodoma na Gomora yameandikwa ni mfano wa maangamizi yanayokuja. Kwa hiyo kuna maafa yanayokuja, na uzuri Biblia inaweka wazi, ukiona Israeli inapigwa, elewa, simesikia vita huko Israeli, Irani, si unafikiri Gaza huko, unaona? Ukiona Israeli inazungukwa inapigwa, elewa kwamba ule wakati ukaribu. Sawa? Yaani ukiona kila siku unasikia mara Israeli imepigwa, mara jiandae, Yesu anakuja.
Chukizo, hata kama inaonekana kama haina masilahi kwa sasa, ila ng'ang'ana nayo. Bwana akiona hatua zako atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa Sodoma na Gomora ikaangamizwa kwa sababu wamefanya mabaya na neema inaenda pia wanaikataa. Tuko pamoja? Kwa hiyo ng'ang'ana, ng'ang'ana, pambana, ng'ang'ana, usigeuke, wache wakuseme. Unajua ukiokoka, mimi wakati naokoka nikaambiwa amejiunga na dini ya kulialia. Haleluya. Amejiunga na dini ya kulialia.